Kwenye mazungumzo tukiwa tunaangazia baadhi ya masala ambayo sasa hivi yanawaathiri wengi. Ni muda ambao ama msimu ambao ni wa sherehe, kujumuika na familia, kusafiri kwenda kujumuika na familia au hata kusalia ulipo kama ni miji mikubwa, lakini pia kujumuika na marafiki na familia. Ni yapi ambayo unajipanga nayo hususan wakati huu ambapo hela inatumika kwa wingi? Takuwa nazungumza na Kathleen Mureithi ambaye ni mkufunzi mkuu katika masala ya fedha na kumudu fedha kwa jumla kwenye shirika la Centonomy, na vile vile nitakuwa na pia naongea na Esther Ndung'u ambaye ni mzazi. Yeye kama mzazi, ni yapi ambayo ni mapya wakati huu wa msimu wa sherehe na ni yapi ambayo anayatilia mkazo zaidi hususan katika masala ya malezi? Na pia nitakuwa naungana na Hamida Ahmed ambaye ni mwanasaikolojia na ni mshauri nasaha, atujuze, je, ni yapi ambayo pia unafaa kuyatilia maanani katika masala ya afya yako ya akili wewe binafsi unapokuwa unajumuika na familia na watu ambao ni wa karibu nawe, lakini labda hawakufahamu kama vile ambavyo wangeweza kufahamu kama mngekuwa mnakutana kila siku, kwa sababu mnaonana mara moja kwa mwaka. Karibuni sana studioni tukiwa tunazamia mazungumzo haya.
Asante. Asante.
Kathleen, wewe kama mshauri na mkufunzi katika masala ya fedha, umuhimu wa kupanga fedha zako na matumizi yako ya kifedha ni upi tu kwa jumla?
Unajua wakati tunaongea about kitu inaitwa personal financial management, fedha zako wewe mwenyewe sasa, ni lazima ukuwe uzingatie vitu ambavyo zitakusaidia so that you can be able to enjoy ile pesa yako. Na umuhimu ni mingi sana. Wacha niseme ya kwanza ni unaweza kujipanga kimaisha yako, ile lifestyle ambayo unataka kuishi, yale vitu mzuri unataka kuenjoy kwa maisha yako, you get to experience them, you get to enjoy them. Alafu inafika mahali kuna zile bills zile za nyumba, you can't do away with them. Kuna zile vitu lazima uzilipe, kuna zile vitu ukiendelea vile maisha inaendelea kuendelea lazima pia ujipange. Kwa hivyo sasa umuhimu mwingine ni inakusaidia sasa pia wewe kujipanga. So unaelewa lifestyle yako vile inataka kukua, unajua lifestyle yangu nafaa kukua na 100,000. By the end of every month 100,000 ikuwe kwa mfuko, kwa sababu hiyo ndio itanisaidia kukua comfortable kuanzia mwanzo wa mwezi mpaka mwisho wa mwezi. Aya, sasa ukifika hapo, umuhimu mwingine sasa unaelewa yale matumizi ama yale bills zenye unafaa kuwa unazielewa na unazisort sasa. So for example, kama wewe mtu unalipa rent, wewe kama ni mtu unasomesha watoto, kuna chakula lazima ukule. Kama unaenda kazi asubuhi, kuna ile transport lazima ulipe, mavazi. Alafu sasa unaweza kuzicategorize sasa, ukuwe na bajeti ambayo inakusaidia wewe mwenyewe kuelewa priority yangu ni hii, zingine zinaweza kuja baadaye. Na hiyo sasa ukiendelea hivyo inakusaidia mpaka hata wakati wa Krismasi, kwa sababu Christmas si emergency, na hivyo ndo tunakuanga. Ukifika Disemba unaona sasa kila mtu amekimbia kununua nguo, ameenda anapanga vile ata travel, na sasa watu wenye wako biashara wana take advantage. Unaona sasa bei ya vitu zinaanza kupanda sasa. Kwa hivyo kama haujaelewa umuhimu wa ku manage ile pesa yako, sasa inafika mahali utajipata pia uko kwa deni, kwa sababu pia wewe unataka kuishi vizuri, unataka pia kuenjoy hiyo msimu wa Krismasi, so unapata una spend ile pesa hata ambayo haukuwa nayo, unajipata uko kwa deni, na ukumbuke Januari inakuja bado. Kwa hivyo Christmas si emergency sasa. Kwa hivyo sasa ukielewa umuhimu wa personal financial management yako, uelewe relationship yenye uko nayo, uhusiano wako na pesa, uelewe mimi ni mtu huwa ninatumia pesa vibaya, mimi ni mtu huwa natumia pesa vizuri. Kwa hivyo sasa utaweza kuelewa haya, kama mimi ni mtu natumia pesa vibaya, basi kwenye ninaweka pesa nafaa kuweka pesa pahali inanisaidia nikuwe very disciplined sasa. Si nisitumie pesa vibaya, kwa sababu kuna zile matumizi nitakuja kupatana nazo pale mbele. Januari wazazi wataanza kulipa school fees. Itafika mahali sasa umetumia pesa mingi December, ikifika Januari wewe ndo tunakimbizana na wewe hapa, kwa sababu uko na deni unafaa kulipa yale bills. And it is very simple. Ukiweka kila siku tuseme kwanza January 1st. Ukianza kila siku uweke 300, 300, 300, 300. By the time tunafika pale December utakuwa na around 100,000. Unaona sasa wewe ukielewa matumizi yako ya pesa, uelewe uhusiano wako wa pesa, Ile wakati tunafika pale Disemba haitakuwa kama emergency. In fact hata vitu zingine utakuwa umenunua up hand kwa sababu utakuwa unajua ninahitaji nguo, yes. Kwa hivyo lazima ninunue nguo mapema. Ninahitaji kutravel, yes. Kwa hivyo hata nichukue tikiti mapema.
Mapema.
So ikifika hiyo wakati sasa hakuna kukimbizana sasa na kila mtu, unakaa ni mtu ambaye umejipanga sasa.
Umejipanga. Esther, naona unasikiliza kwa makini.
Naam. Sana.
Wewe unajipanga vipi kawaida kama mzazi? Kwa sababu tunajua wazazi watakuwa Januari wanasubiriwa na mrundiko wa ada za shule ama school fees, na pia kuna masala ya msimu wa sherehe za Krismasi, watoto pia wanataka kuvaa nguo mpya.
Naam. Naam.
Sijui kama bado hilo homa la nguo mpya bado lipo ama limepona, lakini kuna masala ya kuvaa kama alivyotaja Kathleen na masala mengine mengi. Unajipangaje kama mzazi?
Asanti sana. Lakini Krismasi huwa tunasema inakuja once kwa mwaka. So na sana sana Wakristo wanaichukulia kama ni sherehe ya muhimu sana kulingana na venye watu wamefunzwa ndio Yesu huzaliwa. So wengi tunasema ni birthday ya Yesu. So you can imagine kila mtu prepare birthday yake vizuri sana na unanunua nguo mpya, kuna yale mavazi, kuna chakula, kuna vitu mingi sana upanga kwa sababu ya siku yako ya maana sana. So ni utamaduni wa kujipanga wakati wa Krismasi. Lakini hata kama ni utamaduni unakuja na cost yake, sababu lazima haya yote utumie pesa, na kama mzazi lazima ujipange. Na ukiangalia sana sana tunakaribia kufungua shule. Actually 25th na 7th January ni kama wiki mbili tu. So tunasahau tunasherehekea Krismasi, lakini bado Januari inakuja na tunahitaji karo ya shule. So kama mzazi, wakati mwingine tunapata kuna wale wanajua kujipanga, na sana sana siku hizi wazazi wengi, wacha tuseme ni wale tuna earn from hand to mouth. So unapata hata ile pesa ya kuweka tunaweka kwa bank, una save, hakuna hiyo pesa. So unapata usipo balance wewe mwenyewe ujue, ama kutoka mwanzo wa mwaka ujipange, useme nitakuwa na save hii kiwango ndio at least Krismasi nipatie watoto wangu sherehe nzuri na nibakishe kidogo ya school fees Januari ikija, ndio usijipate kwa mix. So tunaendelea kujipanga na sana sana tunaamini Januari ikifika bado tutakuwa tumespare kidogo ya karo, lakini hatuwezi separate Krismasi na kufungua shule. Ni kweli.
Kathleen, Esther anasema anaamini. Ni yapi ambayo hufanya kuamini kukawa mwisho hakuja kutimia vile ambavyo ulikuwa unaamini? Labda ulikuwa umetenga ile hela, unasema hii ni ya mwakani, tukianza Januari nataka kuwalipia watoto ada ya shule, alafu ghafla bin vu Januari inafika ile hela ambayo ulikuwa umeiaminia mambo hayo haipo. Kwa sababu ameisema ni kama kuna shauku, tunaamini, yani huenda ikawa na huenda ikawa haipo.
Wacha niambie Esther, Mungu huwa anasaidia wale watu huwa wanajisaidia. Kwa hivyo hata kama uko na hiyo imani mambo itakuwa mzuri Januari, Mungu pia anaangalia wewe pia wewe umejisaidiaje.
Naam. Ni kweli.
Hakutakuwa na miujiza itatokea mahali ati sasa ulikuwa na 10,000 sasa ikifika Januari uko na 100,000.
Yeah.
Hapana, kwenda
Ni yapi ambayo Kathleen na wazazi kama Esther na wengine wanaweza kufanya kuhakikisha kwamba mbali na kuweka ile imani, basi ile fedha ipo mahala salama na haitaguswa hadi wakati ambapo inahitajika kwa zile ada za shule?
Kuna vitu tano ninaweza sema. Ya kwanza ni si lazima ufanye kila kitu. Najua huu msimu wa Christmas sherehe ni mingi. Chakula zile tunataka kupika ni mingi. Mavazi zenye tunataka kuvaa ni mingi. Vitu mingi sana zinafaa kufanyika. Si lazima ufanye kila kitu. Unafaa kukuwa umeprioritize. By the time tunafika pale msimu wa Krismasi, unafaa kuwa unajua mimi nimejipangaje kama mzazi, hizi ndio mambo nitakuwa ninafanya hii msimu wa Krismasi. Kumbuka Januari itakuja, kwa hivyo mimi pia nimejipangaaje. Ukishaelewa hivyo utajua ni nini ninaweza afford na ni nini siwezi afford. Kwa hivyo kama manguo, alafu unajua manguo si lazima watu wanunue kila mwaka. Ni sawa kukaa vizuri ni sawa, lakini si lazima. Kuna zile nguo tunaweza nunua, tunaweza vaa pia next year. Haimaanishi hatutakaa Bado tutaendelea kukaa vizuri vizuri. So ukipanga utajua mimi ninaweza afford hii, hii siwezani nayo. Ukishajielewa hivyo, kwa ile pesa ulikuwa umetenga sasa utajua ni what priority yangu ni gani. Nitaweka hapa, hapa nitaachana nayo. Haya, kama ni mavazi tunasema last year tulivaa vizuri, nguo hazijakaa vibaya sana. Najua watoto wataleta shida hapa na pale, lakini unaweza funga macho na kasweta kamoja badala ya kununua full hata.
Ni kweli.
Sasa unajua hii ndio ninaweza afford, hii siwezi afford. Ukishaelewa hivyo sasa unapanga pesa yako vizuri. Ya tatu sasa ni lipa, unaona zile bills, zile vitu unafaa kulipa Januari, zilipe mapema in advance. By the time unafika ile wakati unatoa sasa pesa kwa account, ni kutumia tu, ni kutumia tu, kuwa umeshalipa zile bills. Kama ni rent for example, kama ni karo ya watoto ya shule, kama ni uniform, kama ni vitabu, zile vitu ambazo huwezi achana nazo kabisa Januari, zimalizie zote. Alafu sasa ukae chini useme haya, nilikuwa na hii pesa nikianza December, nimesort bills zangu zote, nimebakisha hii pesa. Hii ndio pesa yangu sasa ya sherehe. Hiyo pesa yote yenye unaona kwa account hapo juu umekuwa ukitenga pole pole, umeweka 500 leo, kesho umeweka 2000, juu unasema si ni kulive from hand to mouth. Kuna siku hazifanani, kuna ile siku utatengeneza pesa mingi sana.
Ni kweli.
By the time tunafika pale December unapata niko na pesa mingi sana, unaona. Na kwa wale watu wanapata salary, ukumbuke salary inakujanga mapema na kuna kale ka bonus kana kuanga hapo, unaona. Unaangalia account unashindwa, he, hii pesa yote ni ya nani?
Yeah.
Ukiangalia hivyo na kama hujajipanga, hii ndio ninaweza afford, hii ndio siwezi, budget yangu ya Christmas inakaa hivi, utapata utatumia pesa vibaya. Na Januari bado inakuja. Kwa hivyo ukishalipa zile bills zako in advance, utakuwa unajua haya, nilikuwa na hii pesa ikianza, nimesort kila kitu, nimebakisha hii kiwango ya pesa hapa. Hiyo ndio pesa yako. Hiyo ndio wenye umejipanga nayo ya Christmas. Na usijidanganye, hiyo imani uitumie na hiyo imani yako hapo. Utumie hiyo pesa hivyo. Next year kama uko umejipanga vizuri, ukiangalia hiyo pesa imebaki next year, sasa hata inakupatia motivation ya kufanya kazi na nguvu zaidi, sasa ndio kuwe na pesa mingi.
Yes.
Ya mwisho sasa,
No.
usiweke kichwa yako kwa mchanga useme Januari iko mbali. Wewe mwenyewe umesema Januari ni 2 weeks.
Karibu.
2 weeks only.
Yeah.
Januari bado inakuja, iko pale inangoja. Sasa hapo ndio unaonanga watu wanasema the 90 days of January, kwa sababu haujajipanga. Ikifika pale wewe ndio unakimbia, uko na madeni hapa na pale.
Yeah.
And by the way, one important thing kujua ni ile kitu ambayo unataka kufanya huu msimu wa Krismasi, na ukiangalia uone nikifanya hiyo kitu nitajipata kwa deni, achana nayo kabisa.
Yeah.
Hii si wakati ya kujiingiza kwa madeni, especially zile deni yenye unachukua pesa unaweka mahali na haileti pesa, haikurudishii pesa. Tunaziitanga bad debts, kwa sababu unanunua vitu za consumption, vitu za kukula, vitu za kutumia, vitu zinaisha tu. So hiyo ukichukua deni ufanye hizo vitu, na unajua dawa ya deni ni kufanya nini?
Ni kulipa.
Kulipa. Utajipata tu pale Januari na hizo mashida. So ukizingatia hizo tips nimekupatia, utakuwa sawa kabisa.
Nafikiri pia wazazi wengine ambao wanafuatilia watakuwa wanazipata moja kwa moja baadhi ya masuala ambayo umeyazungumzia kama ulivyoita tips. Na kuna baadhi ya masuala ambayo pia nafikiri tutakuwa tunayagusia hususan tukija kwa Esther na pia kwa Dr. Hamida kuhusiana na ni vipi ambavyo unaweza kuhimili ile pressure, kwa sababu kumbuka wewe labda umepangia watoto wako hivi kwa sababu wewe unajua unaweza kumudu mahitaji haya, alafu wamekuja watoto wa dadako ama wakakako pale nyumbani, na wao labda wanaishi maisha tofauti na yale ambayo unaishi wewe, labda wao yao ni bora kidogo. Kuna vitu ambavyo labda wamenunuliwa na wazazi wao kwa msimu huo wa sherehe na wako hawana. Kuna labda vyakula ambavyo ungependa kuwapikia wao kwa sababu wasihisi kwamba kuna utofauti wowote wakija kukutembelea. Hayo nayo sijui unayamudu vipi, Esther? Kwanza tuanze na wewe kabla ya kuzungumza na daktari.
Unajua hapo haikuangi rahisi hata kidogo. Sana sana it depends from the background yenye wewe unalea watoto wako, na pengine wale watoto watatangamana nao wakati wa holiday ama wakati wa msimu huu. Nakumbuka kuna wakati watoto wangu walienda kutembea nyumbani from the father side na wakapata their cousin ako na smartphone na wao hawana. Na nakwambia kutoka wakati huo sidhani watawahi taka tena kurudi nyumbani ndio wasipatane na cousin yao. So ni ngumu sana Na kuna watoto wenye watakuwa hurt in this time of the holiday because kuna vitu watapatana nazo, watatembea kwa kazini zao, watatembea kwa anko zao, watapata wale wameenda mbele, sisi bado tumerudi nyuma. So kama mzazi ni vizuri hata kabla uachilie watoto, saa zingine tunaangalia mtoto ni kweli anakuja kutembea kwetu ama tunapeleka watoto kutembea kwa kazini zao, lakini wakirudi watarudi wakiwa vipi? Wataenda wakirudi watakuwa vipi? Either watakuwa very changed children because yale mambo walipatana nayo kule yaliwakwaza ama yalifanya wa feel ni kama wao hawalelewi vizuri ama wazazi wao hawatii bidii kuwalea vizuri.
Vizuri.
So katika huu msimu wale watoto watatangamana nao, itakuwa ngumu sana Januari kuwarudisha wengine kwa maisha yao ya kawaida, sababu already walichapa, hata kuna watu wamepanda juu na wao wenyewe wanapata. So unapata yule mtu mwenye ako na pressure mingi ni mzazi, because huyo mtoto atakuja akwambie nataka hiki kiatu, nataka shati inakaa hivi, nataka sweta inakaa hivi, na wewe huwezi. So ile pressure bado unapata kwa mzazi bado iko juu sana. So hata kama vile mtaalamu anatuambia hapa tujaribu, ndio nasema kwa imani, but lakini ile pressure unaona tu lazima, because huwezi ambie mtoto enda nyumbani ukatembee na ile shati alikuwa nayo Krismasi. So afadhali huyo mtoto abaki kwao. So unaona hata ile social life inakosekana sababu yeye hataki kuenda na ile shati alikuwa nayo. So hata kama tunataka ku live within our means, bado pressure iko juu na bado tutagalamika. Naam.
Naam, nafikiri ni masala ambayo tunayazungumzia bado. Naona Dr. Hamida Ahmed amefika studioni akiwa yeye ni mshauri nasaha na ni mwanasaikolojia. Namuona anatabasamu anaposikiliza Esther akizungumza. Unaweza kumudu vipi masuala ya kisaikolojia kama alivyotaja Esther? Ni msimu wa sherehe za Krismasi, mwaka mpya, ni likizo ndefu, watoto watakwenda kutembea kwa familia zao ambazo labda ziko kule mashinani ama hata kama ni miji mikubwa, watakwenda kuona maisha tofauti. Itakuwa vyema kama watakwenda kuona maisha ambayo labda yao ni bora kushinda yale ambayo wamekwenda kuona, lakini ikiwa ni kinyume ya hivyo, basi kutakuwa na masuala yanayozungumzia Esther kwamba kuna hiyo pressure ya kuhisi kwamba wao hawalelewi vizuri, kuna vitu ambavyo wanahitaji pia wao kwa sababu wameona watoto wenzao wanavyo. Hayo nayo unayamudu vipi kama masala ambayo yanazuka wakati huu?
Kama vile Esther amesema, ni kweli kabisa wanaweza dhurika, na kitu cha maana nafikiri ni sio wakati wa Krismasi ama wakati wa holiday peke yake. Tunafaa tuanze kufunza watoto wetu kuwa kuna maisha tofauti, lakini ile self esteem ndio kitu cha maana. Maanake unaweza kuta mtoto hana mengi, wazazi wake hawana pesa, hajanunuliwa vitu vingi, lakini yule mtoto ana furaha kabisa, amekinai
Amekinai. Tunasema kukinai Kiswahili. Amekinai umaskini wake.
amekinai umaskini wake ama ameukubali. Anaweza kuwa ameukubali, lakini anajua pale kesho na mimi pia nitakuwa kama wale ama nitakuwa bora zaidi. Maanake vile mzazi amempatia mawaidha ya kumwonyesha pesa sio kila kitu, utu ndio kila kitu, na usijali kuna kesho, kuna leo na kesho. Kwa hivyo kwa sababu hatuwezi kununua nguo mpya msimu huu, haimaanishi msimu ujao tutakosa pia. Kuna kupata na kukosa.
Na kukosa.
Na pia ukiona wenzenyu binamu zako wana vitu vya bei ya juu, pia wewe unajipatia motisha uendelee kusoma, uendelee kutia bidii. Because hata yule anaweza kuwa na hiyo, ako na hiyo iPad, ako na nini, haimaanishi pia ndio ako na raha zaidi. Raha wanasema jipe mwenyewe. Kwa hivyo unafundisha watoto wako kutosheka.
Kabisa.
Ni kutosheka. Maanake yule ushaona mtoto ananunuliwa, hata ukiangalia kwenye YouTube unakuta mtoto amenunuliwa toy ya pesa nyingi, alafu anaikataa, anaivunja. Uliona mwingine MacBook amemwagia maji. MacBook, chombo cha shilingi 200,000 na anakimwagia maji, manake haoni thamani yake.
Akioni thamani yake.
Kwa hivyo tunafunza watoto kuona thamani ya kile kidogo wanacho.
Kinatosha, na pia kuna kesho. Vitu vyote vinatoka kwa Mwenyezi Mungu by the end of the day. Yeah.
Nafikiri ni somo muhimu, na nafikiri kwa hilo naweza washukuru wazazi wangu kwa sababu mbali ya kutoka mazingira ambayo hayakuwa bora kushinda labda watoto wengine, tulikuwa tumekinai. Yaani unashukuru na kile ulichonacho na hauna kipepe na maisha. Unapoona mtu mwingine labda ana toi ambazo wewe huna, haui basi unalia mpaka jioni kwa sababu unataka kitu ambacho mtoto mwingine anacho. Ni somo ambalo nafikiri tuombe Mungu atupatie hekima ya kuwafunza watoto wetu. Si rahisi, sijui siri ilikuwa ni gani, tutauliza wazazi wetu. Kathleen, ukiangazia mambo ya kuweka mizani, umetaja Krismasi sio dharura, sio emergency, lazima uipangie, na kuna baadhi ya masala ambayo utakuwa huyawezi kuyafanya na pia kuwafanyia watoto wako na familia yako. Ukubali ile hali na uweze kuweka mazingira ambayo pia watoto watakubali. Unaweza vipi kuprioritize, kusema kwamba hili ni la muhimu, hili sio la muhimu? Unaangalia gharama ya fedha ambazo unatumia, unaangalia umuhimu wa kile kitu kwenye maisha yako ama ya watoto wako na familia yako, unaweka vipi mizani?
Unajua kuna kitu inaitwa bajeti na hiyo ni kitu ya umuhimu kabisa. Wakati una deal na pesa yako, wakati unatengeneza pesa yako, haufai kukuwa na ile situation yenye pesa inakuja lakini haujui inaenda wapi. Kwa hivyo bajeti ni kitu very important ya kukusaidia kuprioritize. Priority yangu ni gani, ni wapi ninaweza acha ama ni wapi ninaweza hata nisahau.
Kidogo tu nikukatize, tutakuwa tunarejea ndani ya muda usiokuwa mrefu tuweze kushughulikia masala ya kimitambo, lakini tutakuwa tunarejea. Naomba usisahau hoja ambazo ulikuwa unazizungumzia ili tuweze kuwaelimisha waliokaa nyumbani, labda pia wao ambao wanapitia masala ambayo tunayazungumzia wanaweza kuwasilisha hoja zao na maoni yao kupitia mitandao yetu ya kijamii moja kwa moja ili tuweze kujumuika nao kwenye mazungumzo haya. Na kusihi usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea ndani ya muda usiokuwa mrefu.